Hii ni Mtoro TV.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar mukawwiru al-layla 'ala an-nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar. Ndugu zangu wapenzi watizamaji Waislamu na wale ambao pia si Waislamu, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba niwafikishe kwa somo nalolieleza lielimishe na lilete faida tintama. Lakini pia nimtakie rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, shifaa wetu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi kama binadamu na mara nyingine anatupa mitihani, mitihani ya aina mbalimbali, na ni sehemu ya mapenzi ya Allah, kwani hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia idha habba Allahu qauman fabtalahum, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu huwa anawapa mitihani. Hadithi nyingine, Mwenyezi Mungu akimpenda mja yaj'aluhu al-uquba fi dunya, anampa mitihani au mateso katika hii dunia. Sasa mitihani hii, hata kuna aya dhahara al-fasad fi al-barri wal-bahr bima kasabat aydin nas, maovu yameenea bara na baharini kwa yale watu ambao wanayachuma kwa mikono yao. Kwa hiyo nasi nudhiqa ba'dha alladhi amilu, tunawatia dhiki kwa baadhi ya yale ambayo wameyatenda, la'allahum yarji'un, pengine wakashtuka wakarudi nyuma. Kwa saa nyingine mitihani ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka turudi kwake. Mitihani ipo, mitihani ipo, lakini Mwenyezi Mungu anajalia inaondoka. Waja'alna kulla shay'in sababa, kila kitu amekipa sababu yake. Leo nihitaji aya moja, kisha baada ya kuitafsiri aya hii nina ushuhuda mbele yenu kutokamana na kazi zetu hizi za arruqya shar'iyya. Allah anasema wala nabluwannakum bishai'in, lazima tutakupeni mitihani bishai'in. Angalia hiyo aya, wau ni wau alqasam wa tawkid. Hii wau ni kiapo na ni taukidi, wala hata hiyo lam ni lam alqasam wa taukidi, wala na nuni ya taukidi. Tawqidatun athqalu min aljibal fi ayatin wahid. Wallahi wa billahi wa tallah. Wataalamu wa Qur'ani wanasema inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur. Mara nyingi Mwenyezi Mungu haapi na vitu vya kawaida, anaapa na mambo makubwa, kwa sababu naye pia ni mkubwa na mambo makubwa kiboko yake ni wakubwa. Innal adhaima kufuha aludhama. Kwa hiyo wallahi tutakupeni mitihani. Kisha akasema bishaiin, Mitihani yenyewe bishaiin, kwa chochote, yani japo kidogo tu, yani bishaiin, kama ni mchanga ukiumwaga ukiuchekecha, kile cha mwisho kidunchu ndo shaiin hicho. Yani kwa vitu vidogo, sio kwa kila kitu. Pengine mitihani tunaopewa sisi ni hizi pombe zinazonywewa mtaani humu, zinaa zinazoendelea, lakini sisi ingekuwa kila linaotendwa ndo tunapata mitihani, wote tungekufa, asingebakia hata mmoja kuwa salama. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Isra na Mi'raj, aliona vitu vikipanda, vingine vikishuka. Alipomuuliza Sayyidina Jibril akamwambia nini hivi? Akamwambia hivi vinavyopanda ni matendo ya waja na vinavyoshuka ndo majibu yao. Kwa hiyo ibtilaa zipo, lakini si kwa kila kitu, na ni rehema ya Mwenyezi Mungu. Akataja minal khawfi, kutokana na mitihani ya hofu. Hofu ni katika mitihani mikubwa, hasa ikienea katika nyoyo za watu. Hofu ni mtihani mzito kweli kweli. Waljui, mara nyingine njaa, wa naqsi minal amwali, pungufu wa mali, wal anfusi, kufiwa, wathamarati, matunda kukauka, wabashiri sabirina, lakini wapewe bishara njema wenye subra, alladhina idha asabatuhum musiba, wakipatwa na jambo lolote lile ambalo halifurahishi nafsi zao, ndo msiba. Qalu, wao wananena, inna lillahi, hakika sisi Bwana ni wa Allah, wa inna ilaihi rajiun, na kwake tutarejea. Haya ni maneno mtu Muislamu akipatwa na mitihani asizungumze maneno ya kufuru, azungumze maneno kama hayo. Ndugu zangu wa Kiislamu, miongoni mwa mipaka ya Mwenyezi Mungu, inna likulli malikin hima wa inna himallahi maharimuhu, kila mfalme ana mipaka yake, na mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale mambo ambayo ameyaharamisha. Mwenyezi Mungu ameharamisha uchawi, ameharamisha uchawi. Yuko binti mmoja, huyo binti wala hayuko umbali na mimi, basi kesi yake ipo kama ifuatavyo. Binti huyu, ujue muujiza wa Qur'ani, na hivi sasa hamna haja ya kutibu kishirikina, na hata wale matabibu ambao wanatibu kwa kutegemea mizimu, kutegemea mashetani, waache mara moja tiba hizo za kinajisi, wafanye tiba za kitahara, waingie kufanya tiba za kisawasawa, hizi tiba za sheria, na wataweza kwa sababu ni idea yao kutibu, kwa sababu hata Khalid ibn al-Walid wakati alipokuwa sio Muislamu akiua Waislamu, ule ule upanga wake ndio ule ule uliotumika baadaye kuwadhuru makafiri baada ya kuslimu, wala hakubadilisha chingine chochote. Hata jina lake alikuwa akiitwa Walidi kabla ya kuslimu, na hata baada jina lake ni lile lile. Kwa hiyo upanga ule ule umedhuru Waislamu, lakini baadaye ukadhuru makafiri. Ulikuwa ukimpatia madhambi, baadaye ukawa unampatia thawabu. Kwa hiyo na wao ule ule uganga wao wabadilishe system, waendelee kutibia watu, waendelee kubaki na wateja wao, lakini wawaambie sasa tiba ni hivi, wawatibie kisheria, inshallah pia watapona kwa uhakika kabisa. Sio mpaka wapangiwe na mizimu kwamba leo usifanye tiba, watakuwa huru, watapona. Basi binti huyu Mwenyezi Mungu amrefushie umri wake, maskini kila mara akishika mimba hazikai, zinaporomoka, zinaharibika. Huyu binti kila akishika mimba anakuja anapigwa chale, kila ikishikwa mimba. Lakini ukijua wachawi siku hizi mpaka kidigitali wanaingia, zikawa zimetumwa meseji za kumvunja moyo zimeingia kwake, na wachawi hao wanacheza sana, ni takhyil, si ndio kule faidha hibaluhum wa isiyuhum. Sikilizeni hii ripoti, zama za Nabii Allahi Musa, zama za Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalamu, hawa wachawi Nabii Allahi Musa alipofika kwa Jazar Firauni, Firauni aliambiwa na Musa, arsil ma'na bani Israila wala tuadhibhum, hawa bani Israili sasa usiwatese, usiwaadhibu, niachie mimi, nimekuja kuwakomboa. Akamfanyia dawa, Akaambia wasalamun ala man ittaba alhuda, na kuhakikishia amani kwa mtu ambaye atakayefuata huda, Uislamu. Firauni akauliza, faman rabbukuma ya Musa, kwani Mungu wenu we Hasan nani we na Harun? Akamweleza. Mwisho akadai aya, sasa una aya yoyote tuone kama we ni nabii? Nabii Musa akamwambia naam, alikuwa na burhanani. Sikiliza asili ya uchawi. Basi pale pale Nabii Allahi Musa akaingiza mkono wake katika mfuko au katika kwapa, takharuju baydha min ghairi su'in ayatan ukhra. Hizi aya Allah alimpa. Basi alikuwa Musa akiingiza mkono wake namna hivi, akiutoa unang'ara kama mng'aro wa jua. Basi akawa amemwashia Firauni mpaka anaungua macho yake. Pia basi Musa, basi Musa. Kisha una muujiza mwingine? Akaambia ndiyo, ile bakora yake ile, Allahumma hawilha. Basi akaidondosha ile bakora, faidha hiya hayatun tasaa tahawala, ile bakora ikabadilika ikawa joka kubwa kweli kweli, alafu likawa linaenda mbio tena linamfuata kule Firauni aliko. Akamwambia Musa, zuia nyoka wako. Alipozuia akatengeneza siasa, akasema in hadhani la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardhikum bisihrihima. Hawakuwa hawa wawili Musa na ndugu yake Harun, ila ni wachawi wawili wanataka kukutoeni katika nchi yenu, hawa wachawi wawili. Kisha akamwambia Musa, ajiitana litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa, ajiitana litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa falanatiyannaka bisihrin mithli. Ajiitana, umetujia sasa Musa. Angalia maneno ya fitna. Litukhrijana, ututoe katika nchi yetu, kuna wazee, watu wanakaa vizuri, kwa uchawi wako we Musa. Basi kama unataka uchawi hapa umejaa, tuna scholarship ya uchawi. Yani anatengeneza siasa watu wamchukie Musa, waone kana kwamba Nabii Musa yeye anataka nchi, ama Musa ni mtu mbaya kabisa. Basi tutakuletea uchawi mfano wa hapa. Na kweli alikuwa na mashule ya uchawi na vingunge wa kichawi 70 sahara. Musa akaambia basi andaa kati ya sisi baina na wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Kama ni uwanjani, kama ni jangwani, andaa siku ya mpambano sisi na wewe, na hakuna kukosa hiyo siku katika mapambano ya kichawi. Nabii Allahi Musa akasema huu si uchawi, na kama wewe unaona mimi ni mchawi, basi mimi nasema mau'idukum yaumu zina. Imeelezwa katika sura Qasas, mau'idukum yaumu zina. Musa anamtia joto Firaun. Ama kama unataka mapambano, mimi sitaki siku ya kienyeji, yaumu zina, nataka siku ya sikukuu, siku ya Idi. So siku ya sikukuu watu kutoka sijui Mwanalumango huko wote watakuja mjini, watu watakawa wengi tena. Wa an yuhshara nasa duha. Allah, hii kauli ya Nabii Allah Musa Allah kaihifadhi ndani ya suratu Qasas, wa an yuhshara nasa duha. Tena watu mimi nitaka wakusanyike mchana, sitaki usiku mara umeme ulikatika sikuona, nataka hivi. Basi baada ya pale, waqala Firauni ituni bikulli sahirin alim. Firauni akasema aitiwe kila mchawi mjuzi, akawaambia lazima mumshinde Musa. Na Nabii Allah Musa akawafuata wachawi mapema. Alipofika akawaeleza, nafikiri katika sura Taha, anasema vipi katika sura Taha? Naam, wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba, wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba. Akaambia ya ma'shara sahara, enyi wachawi, ilayya ilayya, njoeni na kuiteni mimi Musa. Wachawi wakasema tumeambiwa tuna mpambano wa Musa, hasa anatuitia nini? Walivyokusanyika vingunge 70 meeting ya siku hiyo na Nabii Musa, Nabii Musa akawapiga mkwara zaidi, ambia wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba, ole wenu, ole wenu, Msije mkamzushia Mwenyezi Mungu uongo, mnawatangazia watu mi mwanga. Mi si mwanga. Mimi ni nabii muayyadun min Allah maktubun fi samaa ila samaa min samaa min nabiyin. Mimi ni mtume mmesajiliwa kutoka huko. Mkifanya hivyo, fasa yushitakum biadhabin, Mwenyezi Mungu atakusalitisheni na adhabu mbaya na sihitaji. Waqad khaba man iftara, na atakuwa ametoka patupu alomzushia Mwenyezi Mungu uongo, atatoka patupu, atahasirika. Qurani inasemaje? Fatanazau amrahum wa asarru najwa. Allah, fatanazau amrahum wa asarru najwa. Lile jambo la Musa likawapa fazaa, likawahofisha. Wa asarru najwa, na ikawa inaendelea ile minong'ono ya chini chini, wanaogopa, wanaulizana, ahuwa nabiyun am sahir? Huyu kijana mnaonaje wazee wenzangu, huyu ni nabii kweli au ni mchawi kama sisi? Baadhi asema huyu ni mchawi, yuridu ayatafadhala alaina, huyu ataka tushinde tu. Au akasema lakini akiwa ni mchawi tusije tukaenda huko tukatoka vipara. Ufikiri wachawi hawaogopi? Wanaogopa. Kuna miziki wakikutana nayo mizito, hasa miziki ya Qur'ani ambayo leo nakusimulieni. Basi wakasema tumjaribu kabla ya mapambano. Kwanza tukaiibe ile bakora yake. Tukiweza kuiba, huyu ni mchawi tu kama sisi, lakini ikitushinda ile bakora, basi huyu tutajua ni nabii wa Allah. Akatafutwa yule kingunge wa nguvu usiku, akaenda kwa Nabii Musa, kama alitembea kwa kichwa, kama tunavyoambiwa kwamba wanatembea uchi, wanatembea kwa vichwa, ay wallahu alam. Basi akaenda mchawi akaingia katika nyumba ya Nabii Allahi Musa. Ina maana wachawi wana uwezo wa kuingia mpaka ndani ya nyumba. Alipofika pale na Nabii Allahi Musa, ile bakora yake haiachi, kila anapoenda iko nayo. Saufa takunu tarikhi, aliambiwa hii itakuwa kalenda, hii bakora itakuwa na mambo makubwa. Katika miujiza 9 ya Nabii Musa, Nabii Musa alikuwa na miujiza 9: kunguni, chura, bakora bahari kupasuka, miongoni mwao hii bakora ya Nabii Allahi Musa. Basi aliweka kwenye mti ile bakora, kwenye kitanda pale. Mwanga akaingia kwenye nyumba ya Nabii Allahi Musa. Alipofika akataka kuichukua ile bakora ya Nabii Musa. Musa kalala hana habari. Basi ile bakora ikabadilika ikawa nyoka amejaa nyumba nzima. Na kule mchawi alikoingilia ndo kaeka kile kichwa chake. Kama mchawi yule alikuja kwa kichwa, alibadilika kwanza akasimama kwa miguu. Anaona huu mchezo sio wa kawaida. Kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na wao wachawi wataalamu, kuna kitundu sijui cha msumari kwenye bati kachomokea pale pale spidi. Anaenda kwa wachawi ana hema. Asema wallahi yule si mchawi, yule ni mtume wa Allah. Wakaambia we muoga, hata hujaenda wewe. Ambia nimeenda na mimi sipambani naye kesho. Amantu bi rabbi Musa wa Harun. Huyu mchawi akasilimu. Katika watu watatu waliosilimu katika Makibitwi, miongoni mwao ni huyu mchawi, yeye hajaenda. Sasa hao wachawi kesho wakaenda na mashaka makubwa. Sasa uwanja ule umejaa, sikilizeni sasa nguvu za kichawi. Uwanja ukawa umejaa mchana, kumeshehena kweli kweli. Wachawi wakaenda pale. Qur'ani inasemaje? Qalu ya Musa, qalu ya Musa imma an tulqi wa imma an nakuna awwalu man alqa. Qala bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Basi wachawi wakamwambia Musa, tuanze au uanze wewe? Nabii Musa akamwambia anzeni nyie. Basi faidha hibaluhum, wakachukua kamba. Yani usema hablu ni kamba moja, hibal ndo jamu yake. Ukisema asa ni bakora, isi ni jamu yake. Wakachukua na fimbo yukhayyaru, wakazifanyia mazingaumbwe kiini macho. Uchawi ni kiini macho, wakazitia dawa, zikaonekana nyoka hazina mfano zilivyojaa. Basi watu wakaanza kupiga kelele, biizzati Firaun Labuda naghlibu Musa, kwa utukufu wa Firauni lazima tumshinde Musa leo. Ana utukufu gani huyu mbele ya nguvu za Allah? Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Zile nyoka zilivyoonekana zinatambaa, watu wamechanganikiwa, nyoka kweli kweli. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Aya, Nabii Musa alihofu. Sasa watu wengi wanaona kama Nabii Musa aliogopa nyoka. Hajaogopa, aliona ile ni takhyir, kiini macho. Na hata shekhe wa kileo huogopi, isipokuwa alichoogopa Nabii Musa, aliogopa akaona umma utafitinika, utamuona Firauni ni Mungu kweli, na hilo ndo halipendi Nabii Allah Musa, ndo ilikuwa tamaa yake. Hata alipoambiwa kule Turi Saina, kwa nini umekuja hapa pupa? Asema ya Rabbi, nataka uridhike juu ya hawa jamaa hawa, nataka kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takhyir, mazingaumbwe. Faujasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhafu innaka antal a'la. Wakamwambia, Musa usiogope, we utashinda. Walqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haythu ata. Lini wachawi wafanikiwe? Kakwambia nani? Tupa hiyo bakora. Alivyotupa ile bakora likatokea joka halijai kutokea, likameza vinyoka vyote vile, kila aloshika kamba wa ulqiya saharatu sujada au sajidin, wachawi wote wakaporomoka kusujudu. Qalu amanna birabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Sasa tumemwamini Mola wa ulimwengu mzima, kwa sababu wachawi ile ndio ilikuwa staili yao ya mwisho, imefeli katika nguvu za kiungu. Miujiza mikubwa, watu wakaanza kushangilia Musa, Musa, Musa. Angalia Firauni alivyokuwa mtu wa fitna, naye akaingia uwanjani anashangilia Firauni, Musa, naye anazidi kushangilia. Alafu Firauni anawauliza watu, mpambano wa leo mmeuonaje? Mkali. Musa anatisha, hatishi, anatisha. Haya, twende twende Musa. Firauni mshenzi kweli kweli huyo. Musa, watu wanashangaa Musa, Musa. Kisha akatengeneza fitna. Watu wa siasa wana habari kubwa sana. Akawaambia sasa, sikilizeni, unajua huu mpambano wa leo ni mkubwa sana. Hawa wachawi hawa, mwalimu wao alikuwa ni Nabii Allahi Musa, ndio alikuwa akiwafundisha uchawi. Sasa leo tukapanga mechi ya mashindano kati ya wanafunzi na mwalimu wao. Jamani, mwalimu akiwashinda wanafunzi kuna ubaya? Hakuna ubaya. Haya jamani, Musa, Musa. Basi watu wakaondoka na fikra, Musa mwanga kweli kweli, sio tena nabii. Angalia alivyokuwa na fitna huyo. Hiyo ni hii haya ilinisaidia siku moja. Mimi nilikuwa fundi zamani, japo ufundi bado niko nao. Nilienda kuna kiwanda cha mabati pale Araf, nilikuwa na matajiri wangu, nilienda kuwarekebishia magari yao. Siku hiyo nilitoka, nilikuwa kwenye kundi la tablighi sabilillah, nikaitwa nikaenda kutengeneza gari, nikapewa 50,000. Kanzu nilivaa ilikuwa nyeupe, zikawa zinaonekana hapa. Nikakaa siti ya mbele ya daladala. Sasa akawa ametokea teja, akawa anamwambia dereva, bwana dereva, hebu nipe chochote. Alikuwa na shilingi 100 mfukoni, hebu nipe hela. Yule dereva akamwambia, mwambie konda, konda, hebu nipe bwana. Akamwambia, bwana leo umezidi, sina. Akamwambia, babu we, nitaziyeyusha hizo. Basi ile shilingi 100 akafanya zikawa 200. Wote tunaona kwa gari, nitaziyeyusha hizo niongeze, zikawa hivi mara 300. Watu wote tukawa tunashangaa pale, anafanya hivi afu zinazidi. Sasa kwa bahati mbaya akaona lile shati langu zile pesa ziko hapa yule teja. Baada pale akaniambia, ustadhi, kwa usalama wako mwenyewe nipe 100 hizi mbili tu, usiponipa nitaziyeyusha hizo sasa hivi. Nikasema sasa hii shughuli, watu gari zima wanacheka ustadhi na teja. Nikasema hii shughuli kwanza nikaziangalia hazijayeyushwa, nikaona bado zipo. Nikamwambia sasa, sikiliza ndugu yangu. Nikapiga audhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, afu nikasema yukhayyilu ilayhi min sihri mannaha tasa. Haya ni kiini macho tu, si kama yale ya kwa Nabii Musa. Nikamwambia sasa, sikiliza ndugu yangu, kwa sababu umeniomba kwa ukali na kwa amri, mimi sikupi, ila nataka uziyeyushe.
Na ukiziyeyusha hizi nitakupa hizo ulizoyeyusha, afu na kupromise naenda nyumbani nitakuletea zingine, ziyeyushe sasa hivi. Kama unaweza kuziyeyusha hizi za hapa, kwa nini unaomba kwa konda 200 na kati benki zimejaa kibao? Kwa nini usiyeyushe? Akasema, oh, ustazi unazingua wewe. Basi watu wakazomea kwa gari, lakini nikazichungulia zimo, nikaona zimo. Naona zimo. Takhir tu basi khalas. Lakini wanatabu. Sasa juzi alikuja binti huyu amechanjwa chare, halafu ananyolewa nywele na wengi wanapitia hapo. Halafu meseji zimetumwa katika simu ya ahali yake kana kwamba kaandika mumewe zimwendee yule mke ili wagombane. Ndio maana nakwambia wachawi siku hizi bwana wanapanda chati kweli kweli, wallahi ladhim, na yote niliyashuhudia. Basi kilichotokea shekhe, yule binti yule, so siko na hijabu naye naweza kumshika popote. Basi wallahi, nisikilize ndugu yangu Muislamu, nilishangaa sana. Nikaanza kumfanyia ruqya aya za kubatilisha sihiri, halafu nikadumu na hizi kulukulu nilizosoma kwa idadi maalum ya witri, halafu kila aya namnywesha maji, namtamkisha zile aya, qul a'udhu birabbil falaq anakunywa, qul a'udhu birabbil falaq anakunywa. Kisha kila chale moja moja nikaishika, nikawa naisomea zile aya, akawa anaungua, yani zinamwasha kweli kweli, akatokwa na jasho kubwa. Baada ya pale nikamwambia, nikamfanyia ruqya moja kubwa sana nzito. Baada ya pale nikamwambia, insha Allah utatapika sana sihiri na hizi zote zitakwisha insha Allah, na nywele hazitokatika. Basi muda si mrefu akatapika. Nilishangaa kweli, wachawi hatari. Akaitoa irizi, inatoa harufu kweli kweli. Nikaipasua ile irizi ndani, nikaiona iko na masinzi, sijui ni masinzi meusi. Kwa mara ya kwanza nilishangaa sana, kwa sababu si wafuatiliaji watu, mtu ambia shekhe, nimetapika nywele, nimetoa kamba. Juzi kuna mzee mmoja wa Kisomali alikuja na binti yake. Yule binti kajisaidia maskini haja kubwa, katoa vijiti vijiti baada ya kumfanyia ruqya akapata nafuu. Mimi nikasema nasikiaga mtu sijui nimetapika wembe sijui nini, haya mauzauza. Basi kwa macho yangu niliona hirizi ile imetoka na matapishi, mtoto wa kike yule mwenyewe anatetemeka kile kilichotokea. Maskini akawa analia na mimi namuonea huruma. Basi pengine ningekufa tu au ningekuwa chizi, kumbe natembea na madude kama haya. Basi mimi nakwambia alikuwa hali vitu viwili kidogo ashatapika, hana hamu ya kula, hana nini, lakini tokea hapo anakula kweli kweli, masha Allah. Na hata ile rangi yake imerudi katika hali. Alikuwa anaonekana maskini kama mtu mkubwa, basi sasa hivi ile rangi yake imerudi. Muda wote alikuwa mwenye huzuni, mwenye kisirani. Basi hili nikaona niliseme kuonekana na muujiza mkubwa sana wa Qur'ani, na Qur'ani inatenda zaidi ya hayo. Nishawahi kumsomea mimi mtu Qur'ani, mkono wake mimi nilikuwa najua kilema ukakunjuka, kumbe ulikunjwa na mashetani. Nimeshawasomea watu Qur'ani wakaendesha kweli kweli, mtu kaendesha mpaka anaona maji yanamuishia kwa sababu ya Qur'ani. Nishawahi kumsomea mtu Qur'ani, aliloa jasho ilitoka nyingi sana mwilini jasho kwa sababu ya Qur'ani na sihiri ambazo zimempata. Nishawahi kumsomea mtu Qur'ani, alilala siku nzima usingizi wa hali ya juu kabisa, Qur'ani al-Karim. Na siku nyingine haya maji ya mvua, kuna siku juzi nilisema nitayataja, nilishawahi kuyachukua maji haya ya mvua. Haya maji ya mvua yakishuka, kuna baadhi ya dua ukiziweka ndani yake. Basi tulimpatia mtu akanywa, dakika mbili nyingi kalala fofofo. Alivyoamka alisema alikuwa na mashaka ya vifua na nini, basi akawa mzima kabisa. Kwa hiyo nataka kusema, kuuambia umma na kuuaminisha kwamba jamani, nie turudini kwenye tiba yetu ya asli, tiba hii ya Qur'ani. Na Qur'ani haina uchoyo, hata asiokuwa Muislamu aje asomewe, atapoa mashakiri yake, hamna matatizo. Kwa hiyo jamani, hata kama hii dini ya Kiislamu msiipende, msisilimu, lakini pateni fadhila ya Qur'ani. Watoto wanashtuliwa usiku, someni Qur'ani. Mnatembea na vitu mwilini, kumbe hizi chale zikichanjwa watu wanaweza akakutumbukiza ya iviza ndani, mairizi, sijui sumu gani zinawekwa, mwisho mtu anaondoka katika dunia. Arogwe mtume, usirogwe we ni nani? Usirogwe we. Hata mimi nishawahi kupata suna hiyo, maana hii sasa ni mwendo huu. Nimeshawahi kurogwa mara mbili nilipokuwa mdogo, na ninakumbuka alinigangua shekhe, alinitibia shekhe, nikapona sihiri hizo, lakini mimi nilirogwa. Tena kurogwa kwangu ilikuwa wanataka mguu wangu uoze, Na nisiwe mwanaume kamili kila leo tumbo linaniuma. Na bahati nzuri aloniroga namjua na mpaka sasa yupo, kwa sababu mwenyewe alikuja kunitaka radhi kwamba mimi nilikufanyia kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo uchawi huko, lakini alhamdulillah, na mimi namshukuru Allah, yule kaongoka kupitia mimi. Nilimwambia basi ishie kwangu, hata kama ushaua watoto wa watu wengi, tubu na usiseme, yaishie kwa mimi na wewe, lakini na usirejee tena amali hii ya kichawi. Imechanganywa dawa nyingi sana kwa sababu ya kutapisha na kuondosha uchawi. Mara nyingi mtu akiitumia hii pamoja na hii anaendesha kidogo na sihiri inabatilika, pamoja na haya mafuta. Alhasiri, tunazo chupa 8 aina tofauti dhidi ya uchawi ambao unasumbua watu. Namba zetu naomba nikuoneshe ndugu yangu Muislamu, zitizame kwa umakini. Kuna namba za mitandao mbalimbali, kuna Tigo, kuna Airtel, kuna Airtel tena na kuna Voda. Hizi ni namba ambazo ukitupigia insha Allah utatupata ili tukusaidie huduma kama hizo biidhnillahil karim. Namba zingine za mwisho nazo ni kuoneshe ni hizi hapa. Nafikiri tupo nchi ya Tanzania, Dar es Salaam. Insha Allah tupo Buguruni. Time yoyote karibu ulipo usaidike mashakiri uliokuwa nayo. Tumeamua kusimama kusaidia umma. Jambo hili litatuhifadhi sisi kupata riziki, lakini pia litawasaidia wengine. Kwa yule ambaye dawa zetu au dua zetu zishawahi kumfika, basi namuomba aniombee dua insha Allah. Shukran wa jazakumullahu khaira.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.